Yesu na wanafunzi wake, Petro amefungua nyumba yake. Walipokwenda kwenye nyumba ya Petro, tunaona ya kwamba alipofika pale ndio akagundua, akasema kumbe humu ndani kuna mgonjwa, mama mkwe wako ni mgonjwa. Wakati mwingine mpaka wewe ukambebe mgonjwa wako ukampeleka kwenye kikundi kidogo, sio rahisi. Umbebe mgonjwa wako umpeleke kwenye seli, sio rahisi. Lakini unapofungua nyumba yako, wale wanaokuja wanayaona mahitaji yaliyoko katika nyumba yako, na wanapoyaona yale mahitaji yaliyoko katika nyumba yako, wanabeba mzigo wa kuomba kwa ajili ya nyumba yako, kwa ajili ya familia yako. Kwa hiyo hawa wanafunzi walipofika nyumbani kwa Petro, wakamuona mama mkwe wake hawezi, wakabeba mzigo, wakamhurumia. Yesu Kristo akamwombea. Bwana Yesu asifiwe. Alipomwombea tunaambiwa kwamba homa ikamuacha. Na homa si homa tu, tunaambiwa akaamka akamtumikia. Maana yake akampokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongelea faida, ninaongelea jinsi ambavyo nyumba yako ukiifungua kwa ajili ya matumizi ya Bwana, baraka za Mungu zinaweza kuja, maisha ya watu wengi wanaweza kubadilishwa. Bwana Yesu asifiwe. Mama huyu akarejeshewa uzima tena, mama huyu akapona. Na haikuishia hapo, haiishii kwa familia yako tu, inaenda mpaka kwa jirani zako, inaenda mpaka kwa ndugu zako. Bwana Yesu asifiwe. Walipogundua kwamba kuna watakatifu wa Bwana wako katika nyumba ya Petro, wamemwombea yule mama amepona. Tunaambiwa jioni, hebu weka huo huo mstari tena. Anasema jioni wakamletea, waliposikia wakamletea watu wengi. Hata ilipokuwa jioni wakamletea wengi wenye pepo, akawatoa pepo kwa neno lake, akawaponya wote waliokuwa hawawezi. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake unapofungua nyumba yako unapokea wewe baraka, lakini hizo baraka zinashuka zinaenda mpaka kwa majirani zako, zinaenda kwa wale wote wanaokuzunguka, jamii inayokuzunguka watasikia habari za Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mahali palipo na Mungu panavuta watu, na Mungu anapenda kujitukuza. Kwa hiyo tunaona hadi majirani.